Mimi naitwa Engineer Chiando Matoke, ni mwakilishi kutoka ofisi ya meneja wa mkoa wa TANROADS, ni sehemu ya wasimamizi wa uwanja huu. Kwa maana ya uwanja huu mimi ndio counterpart engineer. Awali nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa namna anavyoendelea kujitolea kuhudumia miundombinu yote ya nchi hii ikiwemo viwanja vya ndege. Uwanja huu ulianza mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa 4, na unatarajia kumalizika mwezi wa 4 mwaka kesho, mwaka 2025. Hatua ya mradi mpaka sasa tunakaribia kufikia 80%. Sehemu kubwa ya kazi iliyobaki ni jengo ambalo ni kuweka paa na kufanya finishing. Eneo la uwanja wa ndege la kuruka pamoja na kutua ambalo ndio tuliposimama hapa sasa, kama mnavyoona limekamilika. Kuna matukio ambayo tayari ndege zimeshaanza kutua kwa huduma za dharura. Jamani, mnaweza mkaona kwamba tumeanza kushuhudia umuhimu wa viwanja vya ndege kwa sababu tulipata mgonjwa ambaye alikuwa ni wa dharura kabisa akiwa mahututi, ambao uwezo wa hospitali zetu za rufaa zilikuwa haziwezi kumhudumia. Kwa hiyo alipata rufaa kwenda Mloganzila, na kwa kutumia miundombinu ya uwanja huu wa ndege aliweza kuchukuliwa hapa na kukimbizwa Mloganzila, na leo huyo yuko hai na alipona sawa sawa. Kwa hiyo kama kusingekuwa uenda na uwanja wa ndege huu kwa hatua iliyofikia, huenda tungempoteza yule mtu. Mnaweza mkaona umuhimu na maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kulihudumia taifa. Kwa kawaida viwanja hivi vinakuwa na sehemu zake kama mlivyokwisha elezewa. Hiki kiwanja kina ukubwa wa kilomita 2.2, lakini maeneo ya mwisho wa kila eneo kuna kipande cha mita 300 cha hifadhi ya urefu, huwa tunakiita lesa, na maeneo yote ya pembeni haya yaliyopandwa majani huwa tunaita runway strip, na bado ni maeneo ya hifadhi. Kwa hiyo kwa maana ya sehemu zote za uwanja kama unavyotakiwa, uwanja umekamilika na unaweza hata ukaanza kutumika. Tuna uzio ambao unaendelea kwa sasa kwa ajili ya kuchukua vitu vyote vinavyotakiwa kwenye standard za viwanja vya ndege. Lakini tunaendelea pia na access road, yani kipande cha barabara kutoka barabara kuu kuja huku ukiweka lami, na sehemu ya nyuma ya parking ina uwezo wa kuchukua watu 200 kwa wakati mmoja. Tunawashukuru kwa sababu ya ushirikiano wenu na namna ambavyo mnaendelea kulihudumia taifa kama sehemu ya wadau wa mradi huu, kwa maana ya nyinyi waandishi wa habari. Tunawashukuru wahandisi washauri pamoja na wenye mamlaka ya viwanja vya ndege na mkandarasi kwa namna ambavyo tunaendelea kusimamia mradi. Tunaiahidi serikali kama tulivyoahidi kwa Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri Mheshimiwa Kasekenya Engineer mbunge, kwamba tutafanya kila linalowezekana usiku na mchana, uwanja huu utakamilika kwa wakati. Mradi huu gharama zake ni bilioni 44.8 bila VAT. Mradi huu ni kweli awali ulitakiwa ukamilike mwezi wa 10 tarehe 3 kulingana na mkataba, lakini hii runway 2 tuliyosimama ililazimika kuongezeka kutoka kwenye kiwango cha awali. Kwa hiyo kuongezeka kwa kazi mbalimbali ikiwemo hii runway kufikia kiwango cha kilomita 2.2, ile access road na kazi zingine kama watu wa fire, watu wa zimamoto, miundombinu ya zimamoto Na miundombinu ya watu wa hali ya hewa, utaona kazi zimeongezeka. Kwa hiyo kuongezeka kwa kazi ambazo hazikuwepo kwenye mkataba wa awali ndiko kuliko changia sana kuongeza hizo siku mpaka kufikia mwezi wa 4. Awali zilikuwa kilomita 2 tu, ongezeko lilikuwa ni kilomita 2.2 pamoja na resa na mitaro na fence na kila kitu. Kwa hiyo ukisha ongeza hicho kiwango, hata tu matengenezo ya awali kuanzia namna ya kumwaga maji, namna ya kuchukua kiwanja kutoka kwenye sehemu moja mpaka kifike sehemu ya mwisho kule, kilibadilisha design na kila kitu.
My name is Shi, the project manager of the contractor Chico. So up to now, we have finished all the runway, apron, taxiway, and the car parking, the pavement works. And also now the terminal building is in good progress. And also we are working hard to push the progress to try to finish the access road to the main road in this year. So also in next year we are going to finish this project and start the operation of the airport.
Tumeshaanza kutumika, tumeshapokea nafikiri ndege kama mbili hivi kwa dharura. Mmoja alikuja kumchukua mgonjwa na nyingine ilikuwa amemleta mwekezaji huko. Uwanja wetu unaitwa 1129 kufuatana na mwelekeo. Vile vile kama mnavyoona upana wa uwanja ni mita 30. Upana wa kiwanja ni mita 30. Na kama mnavyoona huku kuna sehemu ambayo imepandwa majani na pande zote mbili. Strip hii runway strip madhumuni yake ni kwamba endapo ndege itakuwa na matatizo iweze kukimbia kwenda huku. Vile vile mradi wetu unahusisha kujenga uzio wa usalama huo pamoja na mitaro kama mnavyoona iko pande zote mbili, huku kushoto na kulia, inakwenda sambamba na uwanja wa ndege. Mpaka sasa hivi naona karibu conditions za kutua kutumika mchana zimeshakuwa tayari. Manake kama ni mwelekeo wa uwanja tumeshaweka pale, wapi anapasa kuangalia na wapi anapasa kuanza kutua, kila kitu tumeshapiga rangi kama mnavyoona hapo. Hapo ni kwamba hapa ni anapasa kutua kule kwemu ni hapa, alafu anapasa kutua kuanzia pale hicho hapo, na direction ya nani ya uwanja iko pale tayari imeshapigwa rangi. Kwa hiyo in short tunaweza tukasema kwamba uwanja umeshakamilika. Unaweza ukatumika kwa mchana, kwa usiku bado, kwa sababu na tunategemea kuweka nani taa. Kwa hiyo usiku hauwezi ukatumika, lakini kwa mchana ndege inaweza ikatua kabisa.
Kwa niaba ya waandishi wa habari hapa mkoani Shinyanga, kwanza kabisa tunashukuru kwa kupata hii nafasi ya kuja kutembelea uwanja wetu wa ndege hapa mkoani Shinyanga. Kwa muda mrefu uwanja wa Shinyanga ulikuwa unahitaji upanuzi na ukarabati kutokana na mahitaji yaliyopo hivi sasa. Ni wazi sisi waandishi wa habari tumejionea pamoja na wenzangu tuliofika hapa tumejionea kazi kubwa ambayo inafanywa kupitia fedha zilizotolewa na serikali katika mradi huu. Sisi kama kisemeo cha wananchi tutaenda kuandika kinachoendelea hivi sasa kwa manufaa yetu ya mkoa wa Shinyanga. Kama tunavyojua umuhimu wa uwanja huu wa mkoa wetu wa Shinyanga. Hivi sasa watu wengi wakitaka kupanda ndege lazima waende Kahama au waende mkoani Mwanza. Kwa kukamilika kwa uwanja huu itakuwa ni fursa mojawapo ya kuhakikisha kwamba mambo mbalimbali katika kupanua uchumi wa mkoa wetu yanafikiwa.
Kama tunavyojua mkoa wetu wa Shinyanga ni maarufu sana kwa kilimo cha tumbaku, kilimo cha pamba, uchimbaji madini. Kwa hiyo kuna mwingiliano wa watu wengi pamoja na wafanyabiashara ambao wanahitaji mahitaji makubwa ya uwanja huu wa ndege. Kwa kukamilika kwa uwanja huu kama tulivyopata taarifa hapo mwakani, utakuwa ni mwanzo wa safari mpya ya uchumi wa mkoa wa Shinyanga kupitia shughuli zake ambazo zinaongezeka kila kukicha. Rai yetu sisi kama waandishi wa habari, kama mlivyoahidi serikali ukamilike kwa wakati, kama mlivyoahidi naibu waziri alipofika hivi majuzi kwamba kufikia Aprili utakuwa umekamilika. Sisi kama waandishi wa habari tutakuwa nyuma yenu kuhakikisha kwamba kazi nzuri ambayo mnaifanya hapa inafikiwa kwa malengo makubwa na mapana ya serikali.